Nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa mkoa, lakini kwa kushirikiana na shirika letu la utangazaji la ZBC pamoja na kitengo cha damu salama Zanzibar, kuchukua nafasi hii kuwapa taarifa wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba kuwa tarehe 29 mwezi wa pili, siku ya Alhamis, tutakuwa na zoezi la uchangiaji wa damu katika mkoa wetu, ambao ni utaratibu ulioratibiwa na shirika la ZBC pamoja na kitengo cha damu salama kwa ajili ya maandalizi ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, kuhakikisha tu katika kipindi hiki ambacho kikawaida tunafahamu hatutakiwi tutoe damu, lakini pia maisha yatakuwa yanaendelea, wananchi watakuwa na uhitaji kwa sababu mbalimbali za damu. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa taasisi zote hizi tumesema tuwahamasishe wananchi katika mkoa wetu kuweza kuchangia damu, kuhakikisha kuwa katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani basi hospitali zetu zinakuwa na damu za kutosha ili kuweza kuwasaidia wale ambao watakuwa na uhitaji katika kipindi hiki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ni waombe wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba kwa siku hiyo ya tarehe 29, siku ya Alhamis, basi tutakuwa na mazoezi au matembezi ambayo yataanza katika eneo la Machomane mpaka katika viwanja vya Gombani. Na katika kipindi hiki hicho, baada ya matembezi, tutakuwa na mazoezi kidogo ya uhamasishaji. Baadaye wenzetu wa damu salama watatuongoza katika zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niendelee kuwaomba wananchi tujitokeze kwa wingi. Maandalizi yote muhimu sana kwa ajili ya ufanikishaji wa zoezi hili yameshakamilika kwa mashirikiano ya pamoja na wadau niliowataja hapo juu. Hivyo ni wajibu sisi wananchi tuweze kujitokeza kwa wingi, tuhakikishe kuwa tunapata damu ya kutosha ambayo itakwenda kuokoa maisha ya wenzetu. Na huwezi jua leo ambayo unachangia damu, kesho pengine ungepaswa na wewe pia kuchangiwa damu. Kwa hiyo lazima tushajishike. Hili ni kitendo cha kibinadamu zaidi, na tusisahau, kwa sababu damu ni kitu ambacho hakiwezi kupatikana katika kiwanda chochote. Kinahitaji mwanadamu mmoja aweze kuchangia kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu mwingine. Kwa ili kuokoa maisha ya watu wengine, wakiwemo ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wajibu wetu siku hii tuitumie ipasavyo ili tukatimize wajibu wetu wa kibinadamu wa kusaidiana, wa kuchangiana kwenye mazuri. Kwa hiyo niwaombe sana, ili kuokoa ya watu wengine, basi tuhakikishe kuwa tunajumuika kwa wingi. Sisi tunaendelea kufanya hamasa, lakini na wewe ulipo endelea kuhamasisha rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, kuhakikisha kuwa siku hii basi anakuwa ni sehemu yetu sisi, anashirikiana na sisi kwenda kuokoa maisha ya ndugu zetu. Tunafahamu yapo matukio mbalimbali, wako ambao wanahitaji damu kwa sababu ya magonjwa mbalimbali, wako kwa sababu ya ajali na mambo mengine kadhaa. Hivyo uhitaji katika kipindi hiki unakuwa ni mkubwa, lakini taratibu za kidini zinatuzuia kuweza kutoa damu. Hivyo ili muda huu tuendelee na shughuli nyingine za ibada, basi tutumie muda huu kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine.